Fikiri mwalimu, labda kukosekana kwa mtu kama Bernard Morrison huenda ikamechochea kidogo kwa leo kuleta tabu kwa usafu wa ushambuliaji wa Yanga.
Imechangia sana. Unajua kwenye timu yoyote duniani huwa kuna wachezaji wa aina tatu normally. Timu yote ya mchangani, daraja la kwanza, la pili, mikoani, wherever, hata kijijini, ingawa huwa hawajui. Kuna wachezaji ambao tunaita ni players, yani wachezaji tu wa kawaida, yupo asipokuwepo ana madhara sana, lakini wachezaji ambao ni key players. Bernard Morrison anaingia kwenye kundi la key players, wachezaji ambao mipango mingi ya timu inamzunguka, lakini kuna senior players, wachezaji waandamizi kama Kevin nani Yondani, labda mchezaji kama nani aliyobaki kwenye timu Niyonzima. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wana multiple role, wana nafasi mbili kwenye team, status mbili, senior players, key players. Sasa Bernard Morrison mchezaji ambaye amejipambanua, ana uwezo binafsi wa kutosha, ni mbunifu, ana speed, anapiga, anacheza kwa miguu yote miwili. Kwa hiyo kuwepo tu kwenye forward line ya team au kwenye kikosi cha Yanga, maana yake ni ku create hofu au tension kwa upande wa pili. Kwa hiyo technically tunasema ni psychological warfare. Akiwa upande huu, wachezaji wa timu pinzani wanakuwa na mashaka namna ya kuoperate kumdhibiti mtu kama Morrison, na unaweza ukaona nafasi nyingi zilikuwa anapotea, sababu mpira ukitoka kulia ukipiga upande wa kushoto kunakuwa na hewa, kunakuwa na vacuum, mpira unapotea, mabeki wa KMC wana clear ule mpira wanaondoka. Lakini kama ingekuwa Bernard Morrison, manake mipira ilikuwa inatoka kwenye upande wa kulia, angekuwa anaiweka chini, ana drive, kwa sababu akipata mpira anachofikiria cha kwanza ni kwenda kwenye defense, anaingia deep kwenye penalty box, haijalishi kuna walinzi wangapi, na anakuja miguuni, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kumaster mpira. Ground skills za Bernard Morrison za hali ya juu sana, lakini upstairs pia yuko vizuri na yuko aggressive. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ni mchezaji ambaye kutokuwepo kwake kunaisaidia timu ya pinzani wa relax, sababu hakuna mchezaji ambaye ni tishio. Walicheza vile, lakini wakati mwingine mpira ni mchezo wa ajabu sana. Kwa kujua anacheza na timu ambayo ni underdog kwa Yanga, labda walifikiria kwamba wakati wote ongeza kuoperate na wakapita, kwa sababu muda mwingi ulikuwa unamuona Shishimbi, yuko Faisal Toto, yuko Haruna Niyonzima, yuko Balama Mapinduzi, na mara moja moja ana drop nani yule Patrick Sibomana. Sasa walikuwa wanaweka viungo, lakini shida kama nilivyosema ni kwamba hawakuwa wanaamua haraka kuondoka kwenda kuattack. Kwa hiyo walikuwa na possess mpira muda mwingi, lakini at the end of the day mna possess mpira muda mwingi, then what? Lakini kama mna possess, manake mnatengeneza room. Mpira ukicheza eneo la katikati, mara nyingi technically, tactically ni kwamba mnatengeneza holes, mnatengeneza matobo kwenye back line ya opponent, na mabeki wale kwa kanuni huwa wana umbali wao kati ya beki na beki. Kwa hiyo mnapokuwa mna possess mpira muda mrefu na mnakwenda kulia na kushoto, manake defense inacheza kulia kushoto kwenye ile defending play ama tunaita defensive tilting, yani wana tilt, wanakwenda kulia, wanakwenda kushoto. Mahali fulani itatokea njia, alafu mtatoka katikati, mnabadilisha pace ya mchezo, mnabadilisha kasi ile tempo, mnakimbia deep kwenye penalty box, mnapata mabao. Kwa hiyo kukaa wengi katikati manake ni mbinu.
Shukrani mwalimu. Shukrani.
Asante sana.